MZIGO MZITO MTWIKE MNYAMWEZI. Huu ni msemo wa Waswahili na umefahamika sana. Leo kuna Mnyamwezi ambaye yeye hasubiri kutwika, anahitaji atwikwe mizigo. Wewe umebeba mzigo mzito kiasi gani kwa siku nyingi? Kuna Mnyamwezi mmoja anahitaji mzigo wako aubebe, na huyu Mnyamwezi anabembeleza kwa sauti ya upole akisema, jamani, nitwike mizigo yako. Rafiki yangu, kuna mzigo gani umeubeba kwa muda mrefu na unakulemea, unakupatia presha? Kuna Mnyamwezi anahitaji abebe mzigo wako. Umebeba mzigo gani? Katika kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, naam, nami nitawapumzisha. Ni nani asiyependa kupumzika? Ni nani asiyependa kuwa na furaha? Ni nani asiyependa kuwa na amani? Je, ni wewe? Hapana, unapenda kuwa na amani na furaha. Hakuna mtu anayebeba mzigo mzito alafu akawa na furaha. Leo kuna Yesu Kristo Mnyamwezi wetu anahitaji kubeba mizigo, anahitaji abebe mizigo, anahitaji abebe laana, anahitaji abebe magonjwa, anahitaji abebe huzuni zako, anahitaji abebe maumivu yako. Maana katika Isaya 53 anasema, tazama, ameyachukua madhaifu yetu, amechukua sikitiko letu, amechubuliwa kwa makosa yetu, na kukupigwa kwake sisi tumepona. Kwa sababu ya Yesu Kristo analeta tumaini lenye baraka, tumaini lenye heri, tumaini lisilotahayarika. Ili ni tumaini la kutusaidia mpaka siku za mwisho.